Kapernaumu. Biblia inasema na mara palikuwepo ndani ya sinagogi lao mtu aliyekuwa na pepo. Yule mtu mwenye pepo alipomwona Bwana Yesu akapiga kelele. Yule pepo akapiga kelele akasema, tuna nini nawe mwana wa Adamu? Tunakujua u nani, u mtakatifu wa Mungu. Yesu akamwambia, funga kinywa chako umtoke. Na akamtoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema na habari zake zikaenea kote kote. Habari za kwamba Bwana Yesu amekemea pepo na pepo ametoka. Hizo habari zikaenea kote kote. Bwana Yesu akaendelea mbele, akaenda katika mji wake mwenyewe. Alipofika huko, angalia sasa Injili ya Luka sura ile ya 4 mstari wa 23. Somo langu linaitwa pokea uponyaji. Haleluya. Uko serious sana. Mwangalie jirani yako angalau mpungie kwa mkono namna hii. Haleluya. Mgeukie mwingine mwambie nimemiss kupeana mikono na wewe. Mwambie lakini uwe na subira. Hii kitu Mungu ataiondoa muda sio mrefu. Tutapeana tena mikono. Tutahagiana kama zamani. Oh, haleluya, haleluya. Sema amen. Katika Injili ya Luka sura ile ya 4 mstari wa 23, Yesu amefika katika mji wake mwenyewe. Biblia inasema akawaambia, hapana shaka mtaniambia methali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Kuna mambo yalisikika kule Kapernaumu, jinsi alivyokuwa anatoa pepo kwa mamlaka ya ajabu. Fumba kinywa chako, mtoke, mwache. Hey. Habari zake zikaenea kote kote. Bila shaka mtu mmoja aliona lile tukio. Unajua watu wanapenda story. Alipoona lile tukio hakusubiri ibada ishe, mbio mpaka Nazareti. Akapeleka habari, jamani, nilikuwa Kapernaumu, nimemuona Yesu. Yesu huyu kaka yake Yose, huyu ndugu yao kina Yakobo. Acha, acha. Ilikuwa hatari huko Kapernaumu. Anasema tu fumba kinywa mtoke, anafokea mapepo. Wakawa wanamsubiri kule kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema bila shaka mtaniambia hayo maneno ya kwamba tabibu, jiponye basi. Jiponye huko katika mji wako mwenyewe. Sasa fanya miujiza. Hebu onyesha kwamba una upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 24 akasema, amin nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Na unafahamu kwamba Biblia inaeleza katika kitabu cha Marko kwamba katika nchi yake mwenyewe hakufanya miujiza mingi, ila aliweka mikono yake juu ya watu wachache waliokuwa wagonjwa akawaponya. Akashangaa sana kwa kutokuamini kwao. Suala sio kwamba ni katika mji wako mwenyewe ndio sababu watu hawawezi kupona. Sababu ni kwamba watu wa mji wako mwenyewe ni ngumu sana kwao kuamini. Wanakuchukulia kawaida, ndio shida iliyoko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama wataamini watapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 25, lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima. Akasema kulikuwa kuna wajane wengi.
katika nchi ya Israeli. Mstari wa 26, wala Eliya hakutumwa kwa mmoja wapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Naambia mnakufahamu walikuwa wajane wengi katika Israeli. Kwa nini hakutumwa kwa mjane mmoja wapo katika nchi ya Israeli? Kwa sababu katika Israeli wakati huo kulikuwa kumeingia ibada ya masanamu. Manabii wa Eliya walikuwa ni wengi na hali ya kuamini ilikuwa iko chini sana. Tatizo haikuwa ni Israeli, haikuwa ni nyumbani. Tatizo lilikuwa ni imani. Imani. Rafiki, endelea kuwa mtu mwenye imani. Sema amen. Akamwambia Eliya hakutumwa ila kwa yule mjane wa Sarepta katika Sidoni. Kwa nini? Waisraeli walikuwa ni wengi, lakini alitumwa kwa Mwarabu. Hakutumwa ila kwa mjane yule wa Sarepta. Haleluya. Anaongea na watu wa mji wake, watu wa nyumbani. Akawapa mfano mwingine. Mstari wa 27. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu, mtu wa Syria. Wenye ukoma walikuwa ni wengi katika Israeli. Anawaambia, do you know the reason why hata mkoma mmoja wa Israeli hakuponywa, badala yake akaenda akaponywa yule Mwarabu? Je, ni kwa sababu huo upako ulikuwa unawapenda Waarabu, hauwapendi wana wa Israeli wenyewe? Ndio sababu ya kwamba Elisha akaenda akamponya Mwarabu akawacha Israeli? Anamwambia sivyo, sivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa turudie hawa watu wote wawili, tuangalie yule mama kwa nini alipokea muujiza. Wakati huo kulikuwa kuna ukame katika nchi ya Israeli. Mvua ilikuwa imezuiliwa kwa miaka mitatu hainyeshi, na njaa kubwa ilikuwa imeipiga nchi. Eliya alikuwa amekaa huko amejificha, analishwa na kunguru. Mungu akamwambia aende Sarepta. Mungu alikuwa amemwamuru mjane mmoja kule apate kumlisha. Eliya akaenda kwa yule mjane. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamkuta mjane yuko anaokota kuni nje ya lango la mji. Akamwambia, mama, naomba unipe maji. Mama akaenda kuchukua maji. Kabla hata hajafika akasema, samahani, niletee na mkate. Akasema, kama Mungu wako aishivyo, sina ila konzi tu ya unga. Napike hivi, naokota kuni nipike kwa ajili ya mimi na mwanangu tule tukafe. Akamwambia, fanya hivyo hivyo, fanya hivyo hivyo, tengeneza mkate, lakini usile wewe na mwanao, nipeni mimi nabii kwanza. Hakika yake nawaambia, kama Mungu aishivyo, hicho chombo cha unga hakitakauka, wala hiyo chupa ya mafuta haitakauka, hata Mungu atakapoirejesha mvua juu ya nchi. Sema amen. Sema amen. Yule mama akayaamini maneno ya nabii. Yesu alichokuwa anawaambia ni kwamba katika Israeli, kama Eliya angeenda kumvamia mzee mmoja wa Israeli, akaenda kumvamia mama mmoja wa Israeli, wakati ule wasingekubali, wasingemwamini. Ni nani angeweza kuchukua hatua ya namna hiyo ya kutoa mkate wake wa mwisho kwa imani kwamba atapata mkate ambao hajauona kabla? Lakini yule mama alithubutu kumwamini Mungu wa Israeli. Sema amen. Rafiki, mwamini Mungu wa Israeli. Yupo Mungu juu mbinguni ambaye anaangalia imani kwa wanadamu. Anapoiona imani kwako, anaheshimu imani na muujiza anafanya. Naomba unisikilize. Kama huko unaangalia hii broadcast kwa njia ya Facebook au kwa njia yoyote ile, na una ndugu yako yuko hospitali, hebu muunge haraka sana, kwa sababu mwisho hapa, mwisho wa mahubiri yangu nitaomba kwa ajili ya wagonjwa na Bwana ataponya watu. Sema amen. Sema tena amen.
Yesu yu hai na anatenda miujiza hata sasa. Kama uko Mloganzila na unaangalia hii broadcast, leo hii ni siku ya uponyaji wako. Sema amen. Unanisikiliza kutoka hospitali yoyote Tanzania, Kenya, Uganda, uko Marekani, uko kokote kule, rafiki, leo ni siku ya uponyaji wako. Inua imani yako, Jehova anakwenda kukufungua. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama unaweza kuamini kwamba utakuja mkate ambao haujauona na ukatoa mkate ambao unao, rafiki, that is faith. Hiyo ni imani na unastahili muujiza wa Bwana. Haleluya, haleluya. Na vipi kuhusu Naamani naye? Naamani ilikuwa hivi. Naamani alikuwa ni jemadari wa jeshi la Syria, Shamu. Aliongoza vikosi vya Syria katika vita walipopigana na Israeli, na aliongoza vizuri na nchi yake ikashinda. Lakini kamanda huyu alikuwa na ukoma, anavaa mikanda mengi, mavazi mengi, anaficha ukoma ili asionekane. Lakini mfalme hakumwacha kwa sababu kamanda wake alikuwa hakuna kama yeye. Anapigana kwa ushujaa, anaongoza majeshi vizuri, akaendelea kuwa kamanda. Vita vikaisha, Syria wameshinda, Israeli wameshindwa. Ilikuwa ni kawaida, mnagawa mateka wa kivita. Na Naamani akajichukulia kabinti kamoja katika wale mateka, akakafanya kuwa katumwa kake, ka house girl kake nyumbani kwake. Yule binti alikuwa hajamuona huyu jenerali wa jeshi la Syria, ni mtu mkubwa, lakini kumbe ana ukoma. Anaheshimika nchi nzima, lakini kumbe ana ukoma. Ana kitu ambacho hakuna mtu anaelewa katika nchi, kwamba chini ya zile kombati za jeshi kuna ukoma. Nobody knows. Ni siri yake yeye na bosi wake mfalme ndo anajua kwamba kamanda wa jeshi lake ana ukoma. Rafiki, inawezekana na wewe una tatizo ambalo hakuna mwanadamu anajua. Yupo Mungu wa Israeli. Haleluya. Yupo Mungu wa Israeli, ni Mungu mponyaji. Haleluya. Oh, haleluya. Kale kabinti kalipoona siku moja mzee anavua yale magwanda yake, anaondoa mavitambaa aliyojifunga funga, mabendeji mengi anaondoa. Binti akasikia huruma, akasema, laiti bwana wangu angelifika kwa yule Elisha nabii aliyoko kule Samaria, angeweza kumponya ukoma wake. Oh, haleluya, haleluya. Hey, eneza habari njema, waambie watu habari njema. Huyu binti hata kama alikuwa utumwani ambako kuna miungu mingine, aliwaambia katika Israeli yupo nabii, na huyo nabii anaombeaga wagonjwa. Huyo nabii angekutana na bwana wangu Naaman, Naaman angeliponywa leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Binti akaeleza ya kwamba laiti, laiti, anachohitaji tu bosi wangu ni kukutana na Elisha. Laiti angekutana na Elisha, yule nabii mkuu aliyoko kule Samaria, bwana wangu angeliponya, angefunguliwa, huu ukoma ungeondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mrs. Naaman akasubiri mume wake jioni amerudi, akasema, hani, huyu mtumwa wetu anasema hivi, laiti ungekutana na nabii wao mmoja wa kule Israeli, angekuombea ungepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamani aliposikia hizo habari akaziamini, akaenda kumuona mfalme wa nchi yake, mfalme wa Shamu. Akamwambia, naomba unipe kibali kwenda Israeli, niandikie barua kwenda kwa mfalme wa Israeli. Kumbe wao wanaweza kuponya ukoma wangu. Na kwa sababu mfalme alikuwa anampenda Naamani kamanda wake, akaandika barua kwenda kwa mfalme wa Israeli.
Kwamba ninaomba umponye ukoma mtu huyu tunayemheshimu sana katika taifa letu. Mfalme wa Israeli alipopokea ule waraka kutoka kwa mfalme wa Shamu, akasema, tazameni sasa, nimewaambia huyu mtu ni mgomvi, huyu mtu ataka madhara, huyu mtu anataka vita nyingine, wametupiga hivi karibuni lakini bado hajatosheka, anataka madhara. Akararua mavazi yake. Maana yake nini? Mfalme mwenyewe alikuwa haamini ya kwamba kuna nabii katika taifa lake. Yehoshafati akasema hivi, mwaminini Mungu mtafanikiwa, waaminini watumishi wake manabii mtathibitika. Sema amen. Uponyaji lazima uamini. Kwa Yesu akawaambia walikuwepo wenye ukoma wengi katika Israeli, lakini aliponywa Naamani wa Syria, yule Mwarabu. Mnajua sababu? Sababu ni imani. Mfalme wa Israeli mwenyewe yani anajua hilo jambo haliwezekani, lakini Msiria yuko mbali, anaamini inawezekana. Rafiki, chakula ni kwa ajili ya watoto. Uponyaji huu usiache kwa ajili ya watu walio nje, wanasikia habari ya wokovu, wanakuja kanisani, wanachukua uponyaji, na wewe upo hapa na unaumwa na upako upo na Yesu wako yupo. No, reach out for your healing. Hallelujah. Hallelujah. Achilia imani yako mchana wa leo na upokee uponyaji wako. Inawezekana. Ama ni Msiria, ama ni Mwisraeli, ama ni Mtanzania, awe ni Mkenya, ama ni Mkristo au sio Mkristo, yeyote atakayemwamini Yesu atapokea uponyaji. Nasema yeyote atakayemwamini Yesu anapokea uponyaji. Haleluya. Yesu akamwambia aliponywa yule Naamani. Elisha akatuma mtu kwenda kwa mfalme. Mzee, nasikia umeshtuka mno, umekaribia kupata stroke kwa kuambiwa tu kwamba huyu mtu aombewe apokee uponyaji. Mwambie aje kwangu upate kujua ya kwamba yupo nabii katika Israeli. Haleluya. Haleluya. Ikabidi wamshushe kwenda kwa Bwana Elisha. Kufika kwa Elisha, Naamani alikuwa anategemea Elisha atatoka nje amkaribishe kwa heshima nyingi, kwa sababu amekuja kamanda wa nchi ambayo ilikuwa imewashinda vita, kamanda mkuu Naamani. Wala Elisha hakutoka hata nje. Akasema, mwambieni Naamani aende akajichovye mara 7 katika mto Yordani. Hey. Gehazi anamwambia mzee, unajua kwamba huyu jamaa amekuja na punda wengi na ngamia wengi, wamebeba zawadi alizokuletea. Yaani muujiza yote hiyo unaiachilia tu. Sema mwambie akajioshe, akajichovye mara 7 katika mto Yordani. Hilo lilimkwaza hata Naamani mwenyewe, naye akaondoka. Mtumishi wake mmoja akamwambia, bwana wangu, kama angekwambia ufanye jambo kubwa, si ungefanya? Si ungefanya? Lakini amekwambia tu ukajichovye mara 7. Naamani akasema sawa kabisa. Akaenda mto Yordani, akaanza mara ya kwanza, chup, mara ya pili, mara ya tatu, anawaangalia watumishi wake, yaani nisipotakasika leo, mmeniambia niingie kwenye maji ya baridi namna hii. Mara ya nne, ya tano, ya sita, anaangalia kama kuna dalili. Anasema ngoja nimalizie, tumalize ubishi. Alipojichovya mara ya 7, alipoinuka, Biblia inasema ngozi yake ikabadilika ikawa kama ya mtoto mdogo. Sema amen. Rafiki, kuna Mungu juu mbinguni. Yupo Mungu juu mbinguni. Yesu akamwambia walikuwepo wenye ukoma wengi, naomba nikusaidie. Maana nimeona watu wanasema kama kweli wale watumishi wanaosema wanaoombeaga watu na wanapona, kwa nini hawawaombei wenye korona? Yesu akasema walikuwepo wenye ukoma wengi katika Israeli, lakini aliponywa Naamani yule Mshami.
Sio kwa sababu ukoma ulikuwa ni ugonjwa mgumu, na sio kwa sababu Mungu alibagua kuwaponya Washami na kuwacha watu wake wenyewe Israeli. Ni kwa sababu ni Mshami ndiye aliyethubutu kuamini. Unaweza ukamwamini Mungu. Kwa hiyo ama unaumwa kansa, ama unaumwa tumbo, ama unaumwa ukimwi, ama unaumwa kifua, ama unaumwa ni korona, mchana wa leo mwamini Mungu atendaye miujiza. Sema amen. Haleluya. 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 Mwamini. Nafanya nini? Reach out. Chukua hatua za kupokea uponyaji wako. Naamani alisafiri toka katika nchi yake. Alisafiri akavuka mpaka, alichukua hatua, akaenda kwa mfalme wake kuchukua barua, akachukua hatua akasafiri mpaka kwa mfalme wa Israeli, akachukua hatua akaenda mpaka kwa Elisha, akachukua hatua akaenda mpaka mto Yordani. Na wewe chukua hatua. Sema amen. Kama unaweza kwenda mahala penye uponyaji, nenda. Na kama upo kitandani hauwezi, hapo hapo ulipo kaa, uwe serious, fuatilia ujumbe huu kwa makini. Kutakuwa kuna maombezi. Tutakaposema weka mkono pale panapouma, weka mkono wako pale panapouma. Tukisema sema maneno haya, na wewe useme hayo maneno. Sema amen. Utapokea uponyaji mchana huu wa leo. Lazima uonyeshe imani. Onyesha kwamba unaamini. Haleluya. Haleluya. Uko tayari kwa uponyaji wako? Uko tayari kwa uponyaji? Haleluya. Yesu akasema palikuwa na wenye ukoma wengi katika nchi ya Israeli wakati ule wa Elisha, lakini waliponywa? Hapana, walikaa tu karantini. Wenye ukoma katika Israeli walikuwa wanawekwa kwenye karantini. Aliyeponywa ni nani? Naamani Mshami. Mtu mmoja alikuwa karantini akachomoka, akaenda kumtafuta Elisha. Gani kwambie? Na kuna mtu mwingine katika Agano Jipya naye alichomoka akaenda kumtafuta Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Angalia Marko 1 mstari wa 40. Marko 1 mstari wa 40. Akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Huyu jamaa alichukua hatua, akapiga na magoti. Kama kweli mngekuwa mnaponya, si mngeenda hivyo? Tungeenda wapi? Angalau watu waite, si ndio? Watu wapige simu, watu wamfuate mtumishi wa Mungu. Dawa ni tofauti na maombezi. Dawa kama umeigundua, wagawie wanadamu wenzako. Maombezi lazima kila mtu aonyeshe imani. Sema amen. Lazima kila mmoja anyoshe mkono wake wa imani. Lazima kila mmoja amwite Mungu kwa imani yake, Mungu amsaidie. Na Mungu anao watumishi wake, na Mungu pia hata mtu tu mwenyewe anaweza akamwita Mungu na Mungu akamsaidia hapo alipo, akamsaidia. Sema amen. Na sio kusema kwamba umekaa hapo kama mheshimiwa kwamba Mungu akufuate huko na kadhalika. Hapana, hatuendi hivyo. Yesu alisema walikuwepo wengi wenye ukoma katika Israeli, lakini walibaki katika maeneo walikuwa wamezuiliwa na ukoma wao na hawakupokea uponyaji. Lakini huyu mmoja alimwendea Bwana Yesu mwenye ukoma, akamsihi, akasema, sir, please, please sir, please. Akamsihi. Ukisikia Biblia inasema akamsihi, maana yake kuna maneno mengine hayajaandikwa hapo ya kusihi aliyotumia huyo ndugu, na kumpigia magoti. Mpaka anapiga magoti, maana yake alikuwa anaamini Yesu anaweza kuondoa ukoma, si ndio? Na kumpigia magoti, alimsihi akapiga magoti.
na kumwambia, ukitaka, sina uhakika kama unataka kunitakasa hata mtu kama mimi, lakini kama ungekuwa unataka, waweza kunitakasa. Uwezo unajua unao Bwana Yesu. Mstari wa 41, naye akamhurumia. Oh. Je, alikuwa ni mwenye ukoma peke yake? Kwa nini hakuwahurumia wengine? Alikuwa anawahurumia na hao wengine, lakini imani aliyokuwa nayo huyu hawakuwa nayo wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua aliyoichukua huyu hawakuichukua wengine. Akamhurumia, akanyosha mkono wake, akamgusa, akamwambia nataka. Unasema nikitaka? Nataka. Takasika. Rafiki, Yesu anataka. Anataka kukufungua, anataka kukuponya, anataka kukutakasa, anataka kukuweka huru. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Injili ya Luka sura ile ya 8. Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha. People were excited about Jesus. They were excited about him. They were excited at him. Walikuwa tu wanafurahi wakimwona. Maana walikuwa wakimngojea wote. Jesus of Nazareth. Hallelujah. Mstari wa 41, natazama mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani. Yairo akaanguka miguuni pa Yesu. Biblia inasema Yairo alikuwa ni mtu mkuu. He was not just an ordinary man. No. He wasn't ordinary. Alikuwa mtu mkuu. Mstari wa 42, kwa kuwa binti yake yu katika kufa. Binti Yairo yu katika kufa. Mtu mmoja akachukua hatua kwa niaba ya ndugu yake. Baba akapiga magoti kwa sababu ya binti yake. Haleluya. Ambaye ni mwana pekee, umri wake amepata miaka 12. Na alipokuwa akienda, makutano walimsonga. Na unafahamu hapo katikati alikuja yule mama aliyekuwa anatokwa na damu muda wa miaka 12, ambaye alikuwa amesikia habari za Yesu, ambaye naye alikuja kwa nyuma akaligusa pindo la Bwana Yesu, maana alisema moyoni mwake, najua tu nikigusa mavazi yake nitapona. Akachukua muujiza wake. Sema amen. Niko nazungumzia hii reaching out, hii kuchukua hatua kama ya mzee Yairo, kama ya huyu mkoma, kama ya Naaman. Rafiki, yakikufika lazima ujifunze kuchukua hatua. Walikuwepo vipofu wengi, lakini aliyepiga kelele alikuwa ni kipofu yule Bartolomayo. Akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Unaweza kumwambia kaa kimya bwana, kaa kimya. Tutie aibu mpaka tujulikane wote hapa ni vipofu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Haleluya. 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 Na wanafunzi wakasema kaa kimya, mzee yuko busy na mambo mengi, anashughulika na watu wa maana. Wewe hujui kwa anaelekea kwa mzee Zakayo, yule tajiri wa Yeriko. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasema mwiteni, mwiteni. Wakamkimbilia wakamwambia, jipe moyo, anakuita. Lazima upige kelele kwa Yesu. Haleluya. Lazima umlilie Bwana. Lazima umuombe Bwana. Usijiache uzame mama yangu. Lazima umlilie Bwana. Lazima upige kelele kwa Mungu wako, atakusaidia. Uko hospitali saa hii, uko wodini saa hii, lazima upige kelele. Uko peke yako, Mungu yuko na wewe, atakusaidia. Sema amen. Haleluya. Yupo Mungu aliyekuumba mama yangu.
Yupo Mungu aliyekuumba baba, ukimlilia atakusaidia. Anasema walikuwepo wenye ukoma wengi katika Israeli. Unajua watu wanaambianaga hivi, mbona Israeli kwenyewe wangeweza kuzungumza hayo maneno, mbona Israeli kwenyewe ndo wenye Mungu wao, mbona watu wako wanapata tabu na ukoma kule? Wewe Naamani vipi? Nadhani hata leo, mbona walokole wenyewe kule wako wanahangaika? No. Mimi nikutie moyo, hata kama ni Muislamu, hata kama huamini, lakini umesikia Yesu anaponya, imani yako imeinuka, sasa unaamini anaweza akakuponya. Usivunjwe moyo na yeyote, chukua hatua, utapokea uponyaji. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Naamani alitakaswa katikati ya wakoma wengi wa Israeli. Mwanaume huyo wakamwona anapita anarandaranda katikati ya mitaa ya Israeli. Wakauliza, vipi? Ametoka kuponywa na Elisha. Elisha huyu huyu. Elisha huyo huyo. Wacha. Elisha huyu huyu wa Samaria. Sema huyo huyo Elisha wa Samaria. Haleluya. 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 Rafiki, achilia imani yako. Nasema achilia imani yako. Sioni kwenye maandiko mtu yeyote aliyemjia Yesu amponye na hakupona. Simuoni mtu yeyote. Na wewe hautakuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapokea uponyaji wako. Haleluya. Utapokea uzima wako. Haleluya. Nasema utapokea uzima mchana wa leo. Utafunguliwa mchana wa leo. Utawekwa huru mchana wa leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi ni shida gani, haijalishi ni mapepo yatakuacha. Huo ugonjwa umesababishwa na mapepo, umesababishwa na virusi, ni bakteria, ni mapepo ya udhaifu, ni chochote kile kitakuacha, na mchana huwa leo utakuwa huru katika jina la Yesu. Haleluya. Naomba usimame. Oh, glory.